Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imefanikiwa kumkamata kinara wa mtandao wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya cocaine pamoja na kukamata jumla ya gramu 692.336 za cocaine zilizowahusisha watuhumiwa wanne, ambapo Kamishna Jenerali Aretas Lyimo anafafanua zaidi.
Wafanyabiashara wa dawa za kulevya aina ya kokeni nchini pamoja na kukamata jumla ya gramu 692.336 za kokeni zikihusishwa na watuhumiwa wanne katika operesheni maalum zinazoendelea nchini. Katika operesheni hizo, mamlaka ilimkamata mfanyabiashara kinara wa mtandao wa kokeni katika eneo la Boko, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu pamoja na washirika wake watatu. Kati yao wawili walikamatwa jijini Dar es Salaam na mmoja alikamatwa katika kijiji cha Shamwengo, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya.
Kwa upande mwingine, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imewataka wale wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya kuacha mara moja.
Kwa hiyo tunatoa taarifa hii kwa wananchi ili wajue waweze kuacha wenyewe kabla hatujafanya hiyo operation.
Aidha, Kamishna Jenerali Aretas Lyimo amesema kuwa mamlaka imejipanga kufanya operesheni kali za nchi kavu na baharini kwa mwaka huu wa 2024, na operesheni hiyo inayohusisha mashamba ya dawa za kulevya sambamba na kwenye fukwe za katikati ya bahari.
Tunatangaza operesheni kali kwa mwaka 2024 ambapo mamlaka itafanya operesheni za nchi kavu na baharini. Operesheni za nchi kavu zitahusisha mashamba ya dawa za kulevya kwenye mipaka, maeneo ya mijini, kwenye vijiwe vya usambazaji na watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa upande wa baharini zitahusisha fukwe na katikati ya bahari. Aidha, operesheni hizo zitahusisha maeneo yote wanayouza shisha ili kubaini matumizi ya dawa za kulevya, ambapo wale wote watakaobainika kutumia dawa za kulevya kupitia shisha watachukuliwa hatua kali za kisheria. Vile vile, operesheni hii itahusisha wauzaji wanaokiuka taratibu za uuzaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na kemikali bashirifu. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2024 mamlaka imejipanga kuendelea na operesheni kali katika maeneo tuliyoyataja.
Mamlaka imeomba wananchi kuendelea kutoa taarifa za watu wote wanaojihusisha na biashara za dawa za kulevya kwa lengo la kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.